Zote Bwana. Bwana pokea, oh. Bwana pokea, oh, utukufu na sifa Bwana, na sifa zote. Samikro, Bwana pokea, oh. Samikro, Bwana pokea.
Asante Yesu, asante Baba. Tunaliinua jina lako Mungu mtakatifu uliye hai. Baba, upokee utukufu tena asubuhi ya leo. Mungu, upokee sifa zote asubuhi ya leo, kwani wewe ni Baba, wewe ni Mungu wetu. Hakuna Mungu aliye kama wewe Baba, hakuna wa utukufu kama wewe Jehova, hakuna anayestahili kama wewe Mungu uliye hai, hakuna aliyekuwa kama wewe Baba. Jemadari wa vita ni wewe, jemadari wa vita ni wewe, Mungu anayetupa yote ni wewe Baba, hakuna aliye kama wewe Yesu. Tunaliinua jina lako Baba, tunalitukuza jina lako Yesu. Pokea utukufu Baba, pokea utukufu Yesu. Mungu aliyeumba asiyeumbika ni wewe Yesu. Mungu unayefanya makubwa ni wewe Baba. Kwa asubuhi ya leo tunaamini jina lako, kwa siku ya leo tunaamini jina lako Baba. Utatenda mahali hapa, utatenda mahali hapa. Anza kugusa watu wako Baba, anza kugusa sasa Yesu. Achilia nguvu zako Yesu, achilia malaika wako Baba, nguvu za uponyaji, nguvu za ufungulifu, nguvu za Mungu Baba zitembee, zitembee sasa, zitembee sasa, zikatukusa sasa. Gusa watu wako Baba, viwete watembee, vipofu waone, waliofungwa wafunguliwe Baba, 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 fungua tena Baba nguvu zako, fungua mbingu zako Yesu, fungua mbingu zako Baba, kwani wewe ni Mungu, kwani wewe ni Mungu. Utatenda, utatenda. Sikia, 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 sikia kwanza, sikia. Kuna kitu ambacho tunataka kufanya asubuhi ya leo, kwani kwa siku ya leo ni ufungulifu wa siku 40 ya maombi na mafungo. Ningetaka kwa asubuhi ya leo ukaambia Mungu asikupitie, ukaambia Mungu mbingu zifunguke. Kwa kipindi ambacho tunakuanza kwa siku ya leo, lazima Mungu akatende miujiza ndani ya maisha yako. Nataka uwe mtu ambaye utaenda kuomba wakati huu. Sikia, asubuhi nilipokuwa katika kipindi cha maombi, nikaona watu, Mungu akanionyesha watu ambao walikuwa katika kanisa hili na wamegunjama, wamegunjama, ni kama watu wamezeeka. Na nikaona watu ambao walikuwa wengi wamegunjama pamoja na mizigo, wanatembea na mizigo, wengine wamebeba ambayo haifike kiwango chao. Nikasema, Mungu, hawa ni wanani? Akaniambia hawa ni watu wangu ambao wamelemewa na mizigo, lakini katika kipindi cha 40 ya maombi na kufunga, Mungu ataenda kumaliza chochote ambacho kimekulemea. Mungu anaenda kufuta kila mzigo ambao umekuwa mzito, mzigo wa deni, mzigo wa magonjwa, mzigo sijui wa nini, kila mzigo utaenda kutoweka. Sikia, sikia, ndio kwa maana tunaenda kuimba mwimbo huu pamoja na Mama Sara ambao unasema yuko Mungu mbinguni anayesikia maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Kama hii ni imani yako, inua tu mikono kwenye huko, inua mikono yako. Kama unaamini kuna Mungu mbinguni anayesikia maombi, kama unaamini kuna Mungu mbinguni anayejibu maombi, kama kuamini kunaye Mungu anaweza kukufungua mbingu, inua tuende kwa wimbo huyu tukaimbe pamoja. Haleluya.
Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu.
Yes. Yes, Lord. Yes, Lord.
Yupo Mungu Ajibuye maombi yetu.
Oh yes, oh
Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu.
Yesu. Ndio Baba, ndio uko.
Yupo Mungu mbinguni ajibuye maombi yetu.
Jesus. Oh yes, oh
Sikiliza, tunapoomba asikia, anajibu.
yes. Jesus. Yes.
Tunapoomba asikia maombi yetu.
Yes.
Imba kama ukiomba ukisema yupo Mungu mbinguni. Mungu asikiaye maombi yetu. Muimbe na uko naomba ukisema yupo Mungu mbinguni. Yupo Mungu mbinguni ajibie maombi yetu. Rudilia tena ukisema yupo Mungu mbinguni. Asikiaye maombi. Anaitwa Mungu, yuko Mungu mbinguni. Ajibuye. Ifanye kama maombi kusema yupo Mungu mbinguni. Asikiaye. Imba ukiomba ukisema yupo Mungu mbinguni. Oh, ajibuye maombi. Sema tunapoomba, tunapoomba asikia. Anajibu tunapoomba. Asikia maombi yetu. Omba ukisema nina imani nikiomba unasikia maombi yangu. Baba, sema Yesu unasikia maombi yangu. Oh, tunapoomba, tunapoomba asikia, asikia. Rudilia ukisema tunapoomba. Asikia na anajibu. Tunatembea na tunajua tunapoomba anajibu. Asikia maombi. Endelea kusema tunapoomba. Sijue situation yako, lakini anasema tunapoomba anasikia, anajibu. Acha nikuambie mpendwa, ataingia katika maombi ukimwambia Mungu, najua nikikuomba unasikiliza.
Yes. Ndio Baba, unasikia maombi ya wana wako.
Inua sauti yako na kusema Yesu, ninajua unasikiaka, ninajua Yesu unajibiaka maombi yangu, maana mimi nakuya tunastahili.
Baba, unasikia maombi. Yesu, unajibu maombi. Baba, sikia maombi ya wana wako. Baba, sikia maombi ya wana wako.
Kama mtu akiomba, ukiomba, ukiomba, ambia Mungu najua unasikia maombi.
Yesu, sikia maombi. Baba, fungua mbingu. Ay, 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 ay. Baba, fungua mbingu zako.
Napoomba asikia, anajibu.
Yesu, kafungua mbingu Baba. Kafungua mbingu Yesu. Kafungua mbingu Baba.
Tunapoomba asikia maombi.
Kafungua mbingu tena kwa siku ya leo Yesu, kwa siku ya leo Baba.
Tunapoomba, tunapoomba,
Yesu, Yesu, fungua mbingu zako Baba, fungua mbingu zako Yesu, achilia miujiza zako Baba, achilia miujiza yako Yesu, achilia nguvu zako Baba.
Baba, tunapoomba tunajua unasikiaka na unajibiaka.
Sitembee mahali hapa Yesu, sitembee mahali hapa Baba, achilia neema yako Yesu, achilia neema yako Baba.
Nataka tena kama wewe Yesu.
Tunaomba tena Yesu, nguvu zako Baba sitembee kanisani, nguvu zako Yesu sitembee mahali hapa, nguvu zako Yehova zitembelee kila mtu, nguvu zako Baba zitembee kwenye nyumba yetu.
Mahali hapa najua tunapoomba unasikiaka na unajibu. Usiache Mungu akapita bila kutenda miujiza.
Ah, yes.
Asikia, anajibu.
Ah, Yesu, achilia nguvu zako Baba.
Tunapoomba asikia maombi.
Yesu, Yesu, tembea mahali hapa tukuone Yesu, tembea mahali hapa tukuone.
Imba ukisema tunapoomba asikia, asikia.
Yes.
Tunapoomba Mungu wetu, anasema anasikiaka na anajibia. Sema tena, tunapoomba Yesu, asikia, asikia na anajibu. Anasema yeye ni response kwa kila situation. Haleluya. Kuna Omba Mungu ukimwambia usiache Mungu maombi ipite bila kutenda miujiza.
Hey! Ah! Jesus! Ah! Yes!
Oh, tenda Baba.
Ah!
Ukiimba ukibelieve uko nasema sema tenda Baba.
Yes! Miujiza yako Baba mahali hapa Yesu. Miujiza yako itandika Baba. Yes!
Usiache, usiache, usiache Mungu maombi ipite bila kutenda miujiza.
Baba.
Utaomba ukiimani, ukiamini kwamba Yesu atatenda miujiza ndani ya maisha yako, sema
Yesu tena miujiza. Yes! Yes! Yes!
Baba. Oh, usiache, usiache, usiache Mungu saa ipite bila kutenda. Usiache Mungu wakati ipite bila kutenda. Yesu, tenda sasa mahali hapa Mfalme. Unasema wakati haitapita kama utende miujiza. Ukikamata hii conviction unasema ikamati juu ya maombi, Mungu atabadilisha situation yangu. Ikamate kama yako ukisema nina imani ya kwamba saa haitapita kama uyatenda miujiza. Hey. Baba, tunakuya kwako, tunajua kwamba utatenda tena, utatenda ndani ya maisha ya ndugu yangu mahali hapa. Oh, tenda Baba, tenda Baba, usiache, usiache saa ipite Baba. Oh, miujiza. Unaweza shangilia Yesu.
Shangilia Yesu kwa makofi mazito. Shangilia Yesu kwa makofi mazito. Nasema shangilia Yesu kwa vigelegele. Nasema shangilia tena Baba. Shangilia Yesu anayetenda. Shangilia Mungu anayeishi. Shangilia Baba anayetenda miujiza. Shangilia Mungu anayekukumbuka. Shangilia, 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 shangilia. Yes. Asante kwa neema yako asubuhi ya leo, neema ya kipekee Baba, na asante kwa siku hizi e Baba 14 ambao tuko mbele ya uso wako tukikutafuta Baba, na wewe utajifunua kwetu ukisema e Baba, tukuje kwenye mlango wako e Mungu, na tugonge kwenye mlango na wewe utafungua. Tunaamini sasa e Baba, tuko mahali hapa na kugonga kwenye mlango, mlango wa mafanikio, mlango wa ndoa, mlango wa kusonga mbele, mlango e Baba wa safari mbalimbali, mlango ya watoto kwa wale watasa Baba, lazima unafunguka Baba, lazima ufunguke Baba. Kafungue ndoa, kafungue mapato, kafungue e Baba, kafungue utajiri, kafungue huduma, kafungue karama, kafungue yote Baba. Lazima tuingie, lazima tukaingie Kanana, tuingie Baba. Fungua milango zako Yesu. Siku 40 hizi e Baba, tukuone unatenda, tukuone nguvu zako zimetembea mahali hapa. Bariki neno lako la asubuhi ya leo kupitia jina la Yesu Kristo, Bwana na mkombozi wetu aliye hai. Amen.
Jésus.
Amen.
Ah, unastahili
Asante Yesu. Asante Baba, wewe ni mwema. Asante Yesu.
kuabudiwa.
Amen. Tunaweza tukaketi katika uwepo wa Mungu aliye hai.
Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe tena. Siasikia kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe tena asubuhi za leo. Bwana, nasikia kama ni baridi tu linaikala hapa. Bwana Yesu asifiwe tena asubuhi ya leo, kanisa la Bwana. Najua hapa tuko ndani ya Bunia. Haleluya. Haleluya. Unajua kama kanisa hili ni kanisa la mjini Bunia, na tukisikia habari za Bunia tunasikiaka watu wa Bunia wako moto moto. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Bunia haiko kama watu wa Malera. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikisema Bwana Yesu asifiwe, acha nisikie sauti za watu wa Bunia. Bwana Yesu asifiwe tena asubuhi ya leo. Haleluya. Na nafurahi sana kupokelewa mahali hapa na mtumishi wa Mungu aliye hai, malaika wa Bwana ambaye Mungu ametuma mahali hapa, naye si mwingine ni Reverend Jimmy Kangero. Pepe ya mkutano tu tukuone. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu chapia Yesu makofi mazito kwa ajili ya mtumishi kama na huyu. Nasema chapia Yesu makofi mazito kwa mtumishi kama na huyu. Bwana Yesu asifiwe tena. Na furahi sana kwa kupokelewa mahali hapa. Ilikuwa imekuwa mahali pengine alipenda tutumike pamoja, lakini mambo yakakuwa magumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipokuja hapa akasema, mtumishi Kasereka, lazima mahali niko nataka pia mafuta yako yaje yakabariki mkutano mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na namfurahia sana kwa sababu ni mtumishi ambaye anaamini nguvu za maombi. Haleluya. Kuna wengine watumishi wanapinga maombi, kuna wengine matumishi wanakataa maombi, lakini kwa wale ambao walianza hizi programu kubwa kubwa za maombi katika mji wa Butembo na kanisa katika makanisa ya CBCA ya Butembo, ni mtumishi huyu aliye hapa ambaye Mungu amewatumia hapa ili mkabarikiwe, ili mkasonge mbele, ili mkaamuke katika kiroho chenu. Bwana Yesu asifiwe. Asante pia kwa ajili ya watumishi wote ambao wanatumika na yeye. Wazee wa kanisa wako hapa, muende mkainua mikono yenu mkasalimu mkutano. Chapia pia Yesu makofi mazito kwa ajili ya wazee wa kanisa. Naona pia mareverend ambao wako hapa, mareverend pia Mungu akawabariki, Mungu akabariki mareverend wote mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Naona pia waimbaji wako hapa wametuingiza katika maabudu ndani kabisa. Tuwachapie pia mikono, tuwachapie pia mikono. Mungu akawabariki, Mungu akawabariki tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli tumeanza kipindi chetu cha maombi na tutakuwa hapa kwa siku 40 mfululizo. Sitakuwa mimi peke yangu, kuna watumishi wa Mungu ambao wataendelea mahali hapa. Shukuru sana Mungu kwa sababu atawatumia wote mahali hapa ili kile ambacho Mungu ameandaa mbinguni kitendeke ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikasema jina langu ni mtumishi wa Mungu Pastor Sam Kasereka. Na nimekuja na mke wangu Mama Sara, tena ukashimame kwa wale ambao hawakukuona. Kipenzi cha roho yangu iko hapa na ambaye ananisapoti katika huduma. Mungu akambariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Shemo, nafurahi kumuona pia. Chapia Yesu mkono pia mahali iko. Na kwa moja tumezaa watoto watatu. Asante sana kwa media team. Hiyo ni familia yangu katika mji wa Kampala. Tunafanya kazi ya Mungu hapo katika kanisa letu la CBCA la Kiingereza hapo katika mji wa Kampala. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo tunaanza pamoja na teme yetu kubwa ambayo inayosema restauré par la prière. Haleluya. Sema pamoja nami, restauré par la prière. Sema je serai restauré par la prière. Haleluya. Haleluya. Twende pamoja, twende pamoja na muziki huyo ndani. Haleluya. Na kwa msemo mwingine ningesema kwa Kifaransa, le Dieu de la restauration, ama Mungu wa marejesho. Sema Mungu wa marejesho.
Sema tena, Mungu wa marejesho. Acha Mungu wa marejesho akurejeshee kila chochote ambacho kimeporwa na mwovu shetani. Marejesho yaanje katika maisha yako kuanza leo mpaka masiku 40, lazima Mungu akarejeshe maisha moja hapa. Haleluya. Sasa katika hii mahubiri ningelipenda kwa namna ya kipekee niingilie yengine sous-thème yetu ambayo tutazungumzia kwa Kifaransa, nasema le mystère des 5 habits prophétiques de Joseph, ama fumbo la unabii la vazi tano za Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fumbo la unabii la vazi tano za Yusufu. Kuanza leo mpaka siku ya Mungu tutakuwa hapa tukienda vazi baada ya vazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usikose kwenye mafundisho haya, kwa sababu lazima Mungu aende akakuzidishia tena katika imani yako, na Mungu yule ambaye ni Mungu wa marejesho akurejeshee kila aina ambacho shetani aligusa ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ujisikie huru katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua gisi huko Muhorobe, naambia niko Muhorobe kuanza kichwa paka kishindoni huko niko sapusa Horobe. Haleluya. Lakini ndani ya nyumba hii ya Mungu, Mungu ni baba yangu. Na kama niko ndani ya nyumba ya baba yangu, najisikiaka huru kwa sababu niko katika nyumba ya baba. Haleluya. Haleluya. Kama utasema amini, hakuna atakaye kusema nyamaza, hapana. Hii ni nyumba ya baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Jisikie huru kwani ni ndani ya nyumba ya baba. Bwana Yesu asifiwe. Fumbo la vazi nne za unabii za Yusufu. Na tafurahia sana tukuwe na msomaji wa Swahili, na ni msomaji bora wa Swahili. Niko na Kifaransa, napendaka nisome na mtu ambaye iko na Kiswahili. Leta mikrofoni kwa mtu mahali hapa. Tunasoma katika kitabu ya Mwanzo, Genèse 37, Mwanzo 37. Mtanisikize sana, Kiswahili haiko yangu sana, na undashaka mingi na Kiingereza na Kifaransa pia, lakini nitajitahidi sana pia kwa kuhubiri pamoja na Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Mzee ule wa veste, hapana, mzee wangu wa veste si. Tasoma. Ndio ni Francais pia. Nani ndio msomaji wa Kiswahili hapa? Nitakuwa na msomaji wa wiki wangu hapa. Mzee wa kanisa moja iko hapo. Shimama, tuende katika Mwanzo 37 1 mpaka 7. Karibu sana mchungaji. Kashimame, tuende kwa usomi mchungaji. Tushimame katika uwepo wa Bwana na kuheshimisha neno la Mungu. Genèse 37 1 à 7. Tuende kwa usomi.
Mwanzo sura 37 shairi ya kwanza hadi 5 Hadi 7 vile vile.
7.
Na Yakobo alikaa katika nchi ya kusafiri kwa baba yake, katika nchi ya Kanaani.
Ndio.
Hivi ni vizazi vya Yakobo.
Ndio.
Yosefu akiwa na miaka 17 alikulisha kondoo pamoja na ndugu zake.
Alikuwa.
Naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na pamoja na wana wa Silpa wake wa baba yake.
Ndio. Silipa. Ndio.
Na Yosefu alileta habari zao mbaya kwa baba yao.
Ndio, endelea.
Na Israeli alipenda Yosefu kuliko wana wake wote, kwa sababu alikuwa mwana wa uzee wake.
Wote. Ndio.
Akamfanyia vazi la rangi mbalimbali.
Rangi la
Mbalimbali.
Vazi la
Rangi
hiyo ni vazi la kwanza. Tuendelee.
Ndugu zake wakaona ya kama baba yao alimupenda kuliko ndugu zake zote, wakamchukia, wala hawakuweza kusemezana naye kwa salama.
Ndio. Ndio.
Yosefu akaota ndoto, Akaipasha kwa ndugu zake, wakazidi kumchukia.
Ndiyo.
Akawaambia, sikieni, ninawaomba ninyi ndoto hii niliyoota.
Ndiyo.
Tazameni, tulikuwa tukifunga miganda shambani, na tazama, mganda wangu ukaondoka ukasimama vile vile, na tazama, miganda yenu ilizunguka, iliinama mbele ya mganda wangu.
Tazameni. Ndiyo. Ndiyo. Chapia Yesu makofi mazito kwa neno lake asubuhi ya leo. Amina. Tukae. Nikasema tunaanza mafundisho haya ambayo ni vazi tano za Yusufu. Biblia inatupatia historia moja ambao ni historia la Israeli. Tunajua kama Israeli, kabila la Israeli ni kabila la watoto wangapi wa Yakobo? Watoto ngapi? Watoto ngapi? 12 wana wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndani ya historia hii kunao mtoto mmoja ambayo anaitwa Yusufu. Na Yusufu ni historia ambayo tumesikia tangu ekodime yetu mpaka leo. Na lakini tena leo Mungu anataka kutuzungumzia namna ya kipekee kwa ajili ya maisha ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yusufu kuna vazi tano alizozivaa ndani ya maisha yake. Vazi ngapi? Sasa leo tunaanza kwa introduction ama introduction ya somo letu, na kwa neema ya Mungu tutakamata vazi moja la Yusufu kwa asubuhi ya leo. Haleluya. Tuende kwanza kwa definition ya Yusufu. Yusufu maana yake ni nini? Yusufu ndani ya msemo ya Kiebrania inatoka ndani ya racine mbili la Kiebrania, deux racines hébraïques. Kuna ile ambayo unaweza ukasoma Yasaf, sema Yasaf. Racine moja inasema Yasaf, na hiyo Yasaf ndani ya lugha ya Kiebrania inasema atoe, atoe. Qu'il enlève. Yasaf ndani ya Kiebrania signifie qu'il enlève. Lakini pia Yusufu ndani ya Kiebrania iko pia na ingine shina yake inatoka ndani ambayo ni Asaf. Sema Asaf. Na hiyo Asaf inasema qu'il ajoute ama aongeze. Halo? Halo? Yaani Yusufu jina lake la unabii ni vitu mbili. Kuna ile ambayo inakuja mbele inayosema itoweke, qu'il enlève, lakini tena maana ya pili yake inasema afanye nini? Aongezwe tena. Yaani katika maisha ya Yusufu na katika jina lake la unabii ni vitu mbili ndani ya maisha yake. Kuna kile ambacho kinatoweka, lakini pia kuna kile ambacho kinaongezwa. Haleluya. Maisha yake ilikuwa vitu mbili. Ukitoa wewe kama mwanadamu, kuna Mungu wa Yusufu ambaye iko pamoja naye. Kile ambacho ulitoa lazima tena Mungu akuje akirejeshe kiongezeke tena. Ukitoa lazima Mungu aongeze. Haleluya. Nasema asubuhi ya leo na wewe pia, Mungu aliyetembea na Yusufu ni Mungu anayetembea pamoja na wewe. Hata wakuondolee, lakini kuna Mungu ambaye tena atakuongezea. Nasema hata kutoka, lakini Mungu tena anazidisha mahali kulipotoka. Shangilia Mungu kama unaamini maneno haya. Haleluya. Kuna watu ambao wanatembea na Mungu wa Yusufu, ni watu ambao ukiwaondolea vazi moja lazima Mungu awaongezee vazi lingine.
Yusufu, Biblia ikasema, tutaona hapo chini, wandugu zake wakamchukua wakaondoa vazi lake. Halo, hilo vazi la rangi mbalimbali tutaona hapo chini, walilitoa wakalivuta, kwani waliona kama ni vazi la samani, vazi ambayo ilikuwa different, vazi ambayo ileta utukufu. Wakachukua vazi hilo wakaliondoa, wakawaza kama kisi wameondoa vazi la utukufu, yaani Yusufu amebaki bila utukufu. Lakini wakasahau kama ukimuondolea vazi la rangi mbalimbali, mbele yake Mungu ameandaa vazi la kifalme ataenda kuvaa huko Misri. Waliondoa vazi moja, Mungu akaongeza mavazi tena. Acha Mungu leo asubuhi akuongezee kile ambacho kilipotea, kile ambacho kilienda mbali, kile ambacho walinyang'anya. Acha Mungu akuongezee asubuhi ya leo. Kama unaamini, piga kelele, piga kelele, piga kelele tena kwa ajili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nini ambalo limetolewa kwako? Kuna nini ambacho kimeporwa kwako? Kuna Mungu wa Yakobo, kuna Mungu wa Yusufu ambaye anajuaka kuongeza. Waliondoa, lakini Mungu akaongeza tena. Haleluya! Napendaka sana Mungu kwa sababu anajuaka kuconfondre ba ennemis wetu. Na watu wiko na kuona leo, hata leo mtu akunyang'anye ule fiancé wako, acha aende naye, kwa sababu ule fiancé Mungu ameona gisi hakustahili hata. Sikia, kuna watu wengine wenye Mungu anaangalia tu hivi, anasema hapana. Unajua kuna wengine wakati, sijui kama nishaka isema kuko mke wangu, lakini kuna wengine wakati unajua mbele ukaoe, hata mzee hapa pia hata nishuhudia. Unajua mbele ukaoe bibi yako unapitiaka vya mingi sana. Haiko vile? Halo? Kabla nichague huyu mama kulipitia vitu mingi sana. Mchungaji vile. Haleluya. Kulikuwa uliona huyu vikaanza vikafanya nini? Vikaisha. Unaenda kumwingine vinaanza vinafanya nini? Bien. Nikakuwaka na fille moya. Nikampendaka lakini hapana kupita. Nilimpenda, wewe nakupendaka sana sana kabisa. Haleluya. Lakini ufie nikampendaka kabisa. Nikampendaka. Ilikuwa siku moja ule fille akanikatalaka. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi bashaka pata pa déception? Wangapi bashaka pata déception? Ba blessé de guerre biko wapi hapa? Halo. Halo. Atuka ule fille nilikuwa nampenda sana. Lakini hapana kupita huyu. Huyu manake njoo vyote roho yangu yote hapa na yala manake ni paka yeye. Haleluya. Ule fille nikamwona. Tukaishi naye, tukalove. Baada hapo akaniambia kitu moya, alikuwa kaniomba kama radio kama nini ya maécouteurs. Na mimi nikamuimaka navyo. Akaniambia kitu moya akasema, wewe mimi naona gisi kupata kwako kitu. Biko iko kugumu wewe, mimi naona gisi akose hauna lare. Nikasema Mungu sie wengine hawa tupatie kulare Mungu. Haleluya. Fia akanikatalaka. Bien aimé, mimi nakumbuka siku nitaka muona nilikuwa na gari. Mimi naenda na gari, mimi nafika kwao bwana nikatala. Nikatokaka kwao fimbo ya muroho inaluma kupita fimbo ya kumwili. Nikaendaka na gari nikasikia tu niingize gari mkibambazi nikufie pale. Nikasikia lakini ndani ya roho yangu sauti mweka niambiaka, car tout concourt au bien de ceux qui aiment qui. Yote yanatembea sawa sawa ama kwa mema ya wale wanaopenda nani? Wanaopenda nani? Bien aimé, nikasikia karoho ikatulia. Baada ya siku zikaendelea. Ilikuwa ka zamani sana, naweza ni ma 2012 kule. Lakini sasa mimi nikaangalia leo, ule fille nilikuwa kana rêvaka. Ule fille nilikuwa naona comme sinjo malaika. Depuis 2012 Mpaka leo tuko combien? 2026. Mpaka leo ule fille hayaolewaka. Halo? Mpaka leo ule fille hayaolewaka. Iko Goma sai. Na ule fille leo iko na papa wa DGDA. Kesho anatoka ku DGDA iko na daktari mwa hivi. Kesho yake iko hivi, iko na tanga tanga. Sasa mimi nakia kaangalia leo, mimi nasema oh, akumbe Mungu alinipendaka sana. Akumbe Mungu alinisikiliaka njoo huruma. Akaonaka gizi hii ni mzigo ambao sitaweza kubeba ndani ya maisha yangu. Mungu akasemaka huyo hata ingia katika maisha yako. Akamtoa katika maisha yangu. Leo akanipatia Samuke ambaye ananishindikiza ndani ya huduma, nikose nipate, nikue nisikue, iko tayari pamoja na mimi. Leo namshukuru Mungu kwa sababu alitoa, lakini tena akaleta mwingine ndani ya maisha yangu. Acha nawe pia wakuletee mtu wako asubuhi ya leo, pale kwenye ulilia, pale kwenye ulilalamika, kwenye ulifadhaika, acha Mungu akurejeshee kwa utukufu wa jina lake. Piga mkono na shangwe na vigelegele. Haleluya. Kuna vingine vitu kuna regrete leo, kesho utaambiaka Mungu usifiwe kwa sababu ilikuwa kumbe mzigo mkubwa ambayo hakupendaka mie ni kamati. Haleluya. Mwenye anaenda acha aende, kenye kinaenda acha kiende, kwa sababu kunaye Mungu anayejua kurejesha tena na kukuongezea tena. Anakuongezea kile ambacho kitakuletea salama ndani ya roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Hii jina la Yusufu, kutoa, kuongezwa, kutoweka, kuongezeka. Haleluya, haleluya. Huyo ni Mungu ambaye anajua kutenda. Musa alikimbizwa ndani ya nyumba ya Farao, lakini aliporudia, alikimbiziwaka, yeye ni mtoto tu wa mnyumba, mfanyakazi, mtoto wa mtoto ya mtoto ya Farao, lakini aliporudia ndani ya nyumba akarudia kama leader ya peuple mzima. Haleluya, haleluya. Acha Mungu akuongezee siku ya leo, na ingine mambo usilie, lakini mulie. Mtumishi, soma tena hapo Genèse 37, Mwanzo 37 1 mpaka 2, inasema nini?
Na Yakobo alikaa katika nchi ya kusafiri kwa baba yake, katika nchi ya Kanaani.
Ndiyo.
Hivi ni vizazi vya Yakobo.
Sikia sasa hapo. Anasema hivi ni nini?
Vizazi vya Yakobo.
Aha.
Yosefu akiwa na miaka 17.
Achia pale baba. Achia pale. Halo? Halo? Je, tuko pamoja? Je, tuko pamoja? Hivi ndivyo vizazi vya nani? Tuko pamoja? Hivi ndivyo vizazi vya nani? Sasa soma pale. Yusufu. Halo? Sikia kitu moja hapa. Yakobo alikuwa na wana wangapi? 12. Mtoto wa kwanza wa Yakobo ni nani? Ni nani?
Rubeni.
Ni Rubeni. Halo? Halo? Lakini sikia hapa kitu moja tokea. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Sasa naanza taya kizazi cha Yakobo. Ningependelea sana mwandishi wa Biblia aanze na nani?
Na Rubeni.
Na Rubeni. Lakini mwandishi wa Biblia haanze pamoja na Rubeni, anaanza na nani? Na nani?
Yosefu.
Na Yusufu. Halo? Sikia. Mzaliwa wa kwanza ni Rubeni, lakini wanapoanza kusema kizazi hawaanzie na Rubeni, wanaanzia na Yusufu. Acha nikwambie kitu moja. Uzao, sijui niseme namna gani kwa Kiswahili. Sikia, hata niseme kwa Kifaransa sasa nikijua kwa Kiswahili. Ruben était le fils aîné des entrailles de Jacob, mais Joseph était le fils aîné du cœur de Jacob. Nasema hivi, Rubeni alikuwa mzaliwa wa kwanza Wa maumbile ya Yakobo, lakini mzaliwa wa kwanza wa roho ya Yakobo alikuwa ni Yusufu, kwa sababu Biblia ikasema Yakobo alipenda Yusufu kuliko wana wake wote. Haleluya, haleluya. Sasa kuna mzaliwa wa kwanza wa kimwili, kuna mzaliwa wa kwanza wa tumbo, na kuna mzaliwa wa kwanza wa nini?
Roho.
Wa nini? Sasa acha nikwambie, wakati Mungu anapokutaya, anaanza taya genealogy, anaanza taya wazaliwa wa Yakobo, anaanza na Yusufu, aanze na Rubeni. Haleluya. Kila kitu moja kiko hapa ndani ya maisha ya mwanadamu. Mwanadamu ndani ya maisha yake anapiganiaka sana cheo. Halo, vita yenye tuko nayo makanisa ni vita ya nini? Halo, vita yenye tuko nayo muinchi zetu hizi ni vita ya nini? Ya cheo. Kila mtu anapenda kuwe number one. Na unajua kusheba Kongomani, kila Kongole ni presida. Halo? Unajua kama unapenda upite kubariere mzuri, eh? Ukifika pale unaona hata ni kaporale. Halo? Unafika pale usimwambie ono bonjour monsieur le soldat. Hamtaelewana. Fika pale mokonzi ya mapinga boni. Pale utapita hata una carte utapita. Halo? Bonjour chef. Kongomani anapenda cheo sana. Akinunua moto haujini, atacréer mara moja pale pale association des propriétaires de moto haujini de la CBCA HOHO. Na pale pale anakuwa president. Namuona president. Akipiga ngoma kama huko papa anapiga ngoma ke mzuri hapa. Naye gisi iko pale asha créer déjà groupe WhatsApp. Association des batteurs de la CBK. Utasikia naye ni president ya banani? Ya bangoma hapa. Lakini kuonekana ya Yusufu ilikuwa kuonekana ya roho. Ndio maana kitu ambacho utafute sana, tafuta ana kitu ambacho utafute sana, tafuta uonekane ndani ya roho ya Mungu kuliko kuonekana mbele ya macho ya watu. Tafuta kuonekana kubaliwa na Mungu, hapana kukubaliwa na watu. Tafuta Mungu akukubali. Acha watu wakuseme, acha watu wakusarau, lakini kuwa l'homme selon le cœur de qui? L'homme selon le cœur de qui? Samueli yake, nipatie ile verset nilikupatia hapo media. Ningependa tusome hapa katika kitabu ya Samueli. Twende hapo. 1 Samuel. Twende hapo haraka sana. 1 Samuel chapitre 16 verset 7. La Bible dit ceci. Et l'Éternel dit à Samuel, ne prends point garde à son apparence et à la hauteur de sa taille. Car j'ai fait quoi? Car j'ai fait quoi? L'Éternel ne considère pas ce que l'homme considère. L'homme regarde à ce qui frappe quoi? Alors, l'homme regarde à ce qui frappe à quoi? Mais l'Éternel, usiniangalie, soma. Mais l'Éternel, Chapia Yesu makofi mazito. Bien-aimé, Rubeni alikuwa mzaliwa wa kwanza wa kimwili, lakini Mungu babake akamupenda. Njoo wakati waanza kusema kizazi, hawaanzi na Rubeni, wanaanzia na Yusufu.
Bien-aimé, mimi nasema tena, tuache kupigania mabiti. Tuache kupigania kuonekana mbele ya watu. Tupiganie kuonekana mbele ya macho ya Mungu. Tafuta upendeze Mungu. Tafuta ungae mbele ya uso ya Bwana. Kushimama hapa haiko privilege. Unaweza ukashimama hapa watu wanakuona wewe njoo mu presence ya Mungu, akumbe Mungu hakuone mu presence yake. Lakini mtu mwenye yuko kule mbali kule kule chini kule, ule njo mtu mwenye yuko nasima katika uwepo wa Bwana, na njo mtu mwenye Mungu anatafuta, kwa sababu Mungu anatafuta wanaomuabudu katika nini? Roho na nini? Na kweli. Hapo njo kwenye Mungu anatafuta watu. Haleluya, haleluya. Acha wakuwe wa kwanza ndani ya mambo ya dunia, lakini kuwe mbele ya kwanza mbele ya macho ya Mungu. Acha waonekane mbele ya wanadamu, lakini wewe uonekane katika macho ya Mungu. Acha wasifiwe mbele ya macho ya wanadamu, lakini wewe usifiwe mbele ya macho ya Mungu. Yobu akasifiwa mbele ya macho ya Bwana, akaambia Shetani, je, uliona Yobu mtumishi wangu anayeniogopa? Ile ndio témoignage kubwa ambayo lazima ukuwe nayo, kuwa na témoignage mbele ya macho ya Mungu, hapana mbele ya macho ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yusufu. Huyu ni Yusufu ambaye akaonekana mbele ya macho ya roho ya baba yake. Mungu Baba akampenda, akapendwa na baba. Na mimi ndio desire yangu, nipendwe na baba. Njoo mimi natafuta nipendwe na baba. Acha nikwambie, kama uko hapa hata bwanako hayakuambiaka je t'aime, lakini kuna Yesu ambaye anasema je t'aime hii asubuhi ya leo. Hata kama familia yako hawakupendake, kuna Mungu ambaye anakupendaka sana. Hata kama hukuchekea leo asubuhi, lakini mbingu zinakuchekea asubuhi ya leo. Acha Mungu akupatie kicheko tena. Acha Mungu akupatie tena salama ya roho yako, kwa sababu wewe umekubalika ndani ya macho ya Mungu aliye hai. Shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu. Shangilia Yesu aliye hai. Haleluya. Acha sasa nikamaliza kwa asubuhi ya leo, tukaingia tena kidogo ndani ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaongelea vazi tano za Yusufu, vazi tano za kinabii. Biblia ikasema babake Yusufu akampenda sana, na alipompenda, Biblia katika verse yake ya 3 akamfanyizia vazi la rangi ngapi? Vazi la rangi ngapi? Sema vazi la rangi mbalimbali. Nasema sema pamoja na mimi, vazi la rangi mbalimbali. Halo, tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hiyo andika, vazi la kwanza la kinabii ni vazi la rangi mbalimbali. Halo? Halo? Vazi la kwanza ambalo Yusufu alivaa katika maisha yake ilikuwa ni hili vazi la rangi mbalimbali. Sasa vazi la rangi mbalimbali linamaanisha nini? Kitu cha kwanza, vazi la rangi mbalimbali inamaanisha vazi la neema. Haleluya, eh. Haleluya. Nimesema jisikie huru ndani ya uwepo wa Bwana aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hatuko Katwa. Vanyakatwa hoye. Vanyakatwa, Mungu atubariki. Haleluya. Kama unasikia umeguswa unasema amina, sema amina. Kama utasikia ulete sadaka ubariki neno la Bwana, leta sadaka ubariki hapa. Kama utasikia ukipiga magoti hapa na uombe hiyo neno likamate, kuja piga magoti mahali hapa na ukaombe na livae mwili katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nasema vazi hili maana yake ni vazi la neema. Halo? Halo? Vazi la rangi mbalimbali Ilikuwa vazi la kuonesha neema ndani ya maisha ya Yusufu. Sema neema. Sema neema ndani ya maisha yangu. Sema neema ifatane nami siku zote. Sema neema iwe maisha yangu ya siku zote. Shangilia Yesu kama makofi mazito. Sasa sikia namna gani neema ilitembea katika maisha ya Yusufu. Vazi la rangi mbalimbali ni vazi zinazoonyesha neema ndani ya maisha ya Yusufu. Sikia. Neema inakiaka namna gani? Yusufu alilala. Halo. Rubeni akalala. Halo. Lawi akalala. Halo. Wote walilala pamoja. Lakini wakati ndoto ilipotoka mbinguni, haikuonaka baba yake Yakobo. Tunalala kukitanda moya. Halo. Tuko ba Africain. Na tunajua kitu tunalala kwetu. Mnakuwa mshambre, kuna waka chambre ya bafie, na sasa banani? Ya ba garçon. Unakutaka mu chambre moya musha kuwa bitata na mahitaji ngapi? Tatu. Halo. Mwingine hapa, mwingine hapa. Mbili mbili hapa, tatu tatu hapa, hapa tatu, na ya pili tatu, na nyingine hapa tatu. Halo. Halo. Huyu anangoroma, huyu anangoroma, huyu anangoroma. Lakini wakati ndoto inatoka mbinguni, inaingia katika chambre, hata alikuwa umelala chini kule kumwisho, jue njoka petika kade, generalement batoto ba mwisho wanalala kule chini. Halo. Juu kupanda ku etage fo mkubwa. Kadogo wanakacha kule yulu, chini huko. Sasa ndoto inakuya, inapita kukitanda ya Rubeni, inamwacha. Inapita kukitanda ya Neftalia, inamwacha. Paka inakia fika kukale ka Yakobo, kale ka Yusufu, kenye kiko pale inakapatia ndoto. Haleluya. Acha nikwambie, wandugu zake walipigana na ndoto, hawakujua gisi ndoto ilipokuja ilikuwa tu ni neema ambayo ilimkujua Yusufu ndani ya maisha yake. Haleluya. Haleluya. Ulilala nililala, lakini ndoto zinapishana. Haleluya. Unaishi naishi, lakini neema inapishana. Uliolewa nikaolewa, lakini ndoa zinapishana. Uliitwa nikaitwa, lakini wito inapishana. Unaimba naimba, lakini mwimbo zinapishana. Kwa sababu neema ya Mungu wakati inapokuja, imekuja kwa ajili ya mtu mmoja katika familia. Ni neema tu. Ni neema tu. Ndio maana usipiganishe neema. Halo? Halo? Ndugu zake wakapiganisha neema. Lakini mimi nafurahia sana Mungu. Neema ya Mungu saishafata mtu. Kote kwenye anaendaka, neema inaenda inamkamilisha na inamtofautisha. Alikuwa ndani ya nyumba ya babake akalotaka ndoto neema. Akatoka akaenda katika nyumba ya Potifari akapata tena neema humo. Akatoka akaenda katika gereza akapata neema. Kwani ndani yako kama uko neema, neema itakufata mahali kote kwenye utaendaka. Hata uko tembo, neema itakufata. Na kama umefika hapa ndani ya hii mji ya Bunia, acha nikutangazie neema juu yako katika jina la Yesu Kristo. Neema ya kupata fedha, neema ya kuendelea katika biashara, acha ikufate, acha ipatane na wewe. Haleluya. Vazi la neema. Wakapiganisha ndoto, wakawaza kama ndoto ilikuwa yake. Mimi napendaka na Mungu. Walipiganishaka ndoto, lakini wakishapiganisha ndoto ya kwanza, tena Mungu akaleta ndoto ya pili. Halo? Ndoto ya kwanza walipiganisha, lakini tena Mungu akaongeza ndoto ya pili. Haleluya. Haleluya. Mimi napendaka sana sana Mungu ashachagua mtu wake. Hata umupiganishe na mura gani, kiko napiganisha, Mungu atakizidisha tena tena na mara na mara. Kwa sababu Mungu haangaliake roho ya wanadamu. Mungu hatembeleake ku roho ya wanadamu, hatembeleake ku programu ya wanadamu. Mungu anatembeleaka ku programu yake yeye pekee. Haleluya.
Kuko watu biko mingi hapa. Ingekuwa kusema aseme Mungu anabarikianaka juu ya maneno ya watu, wewe ungepataka baraka. Kuko watu biko hapa. Ingekuwa kusema aseme mtu anapataka harusi na anafurahi ndani ya maisha yake. Wengine biko hapa washangazi washaka sema na kuwatukana gisi wanataka, lakini angalia gisi leo mko na ngarangara tu hapa. Paka leo neema ya Mungu inakukalifie. Paka leo neema ya Mungu inatembea nawe, ingalapo amekusema, ingalapo amekusema, lakini neema ya Mungu juu yako haiangalia maneno ya wanadamu. Haleluya, eh. Haleluya. Vazi la neema. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako hili ni vazi la neema. Mwambie tena hili ni vazi la neema. Haya elewa. Mwambie tu hili ni vazi la neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili ambacho vazi hili inamaanisha, niachie hapo tukaombe tu kidogo kwa sababu tu katika semina ya maombi. Vazi la rangi mbalimbali lilimaanisha pia different episode ama vipindi mbalimbali ya maisha ya Yusufu atakayoyapitia. Halo? Halo? Vazi hili hapa kulikuwa noir, mweusi. Baada ya mweusi kukakuwa mweupe. Halo? Mbalimbali. Après mweupe kukakuwa nini? Jaune. Après jaune, il y a quoi? Rouge, orange. Après orange, il y a quoi? Bleu. Ah. Après bleu, il y a quoi? Wow, mauve, vert. Chocolat. Wasikia hapa marangi. Haleluya. Haleluya. Alors, vazi haikukuwa rangi moya. Vazi ilikuwa rangi ngapi? Ngapi? Sikia kitu moja pitikana hapa. Maisha ya Yusufu ilikuwa ni maisha ambayo hili vazi linamaanisha kutakuwa rangi mbalimbali ndani ya maisha yake. Leo nawe katika maisha yako saa zingine na wewe pia unavala ile nguo ya rangi mbalimbali. Halo? Kuna ingine wakati saa hii unavala nguo ya noir. Mambo yako yote inakuwa ni meusi. Rangi ya noir tunaitiaka pia ndani ya rangi ya kilio, si vile? Hata kama alisa kwa ya mariage. Halo? Sasa Samuel leo mtu anakuona uko ndani ya kipindi ya nini? Ya kilio, ni mweusi. Lakini baada ya mweusi haiko mweusi. Baada ya mweusi Samuel ni mweupe. Baada ya mweupe kuko ingine rangi. Nataka kuambia kitu moja katika maisha yako. Acha kulia wakati unapoona rangi fulani ambayo unakuwa nayo leo. Hiyo rangi ambayo iko ndani ya maisha yako haiko rangi ya maisha yote, lakini ni rangi ya kipindi muda fulani tu ndani ya maisha yako. Baada ya hiyo rangi kuna ingine rangi ambayo Mungu anaenda kuleta. Nasema baada ya hiyo rangi kuna ingine rangi ambayo Mungu atakaye kuonesha. Wanakuonea leo jua hiyo rangi. Unajua kuna ingine wakati mtumishi, kuna ingine wakati na mtu leo iko na sante fulani. Mimi napendaka Mungu sana. Usinione leo hii mimi navala vest na nikamata hivi kumwili, sikuwa hivi. Halo. Uliza huyu bibi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na kafoto ketu, tuko na kaangalia. Sasa tulipendanaka. Wewe kuna shangalia hivi, unashikilia huruma. Halo. Halo. Bibi yangu nikamuoaka alikuwa kama na 49 kilo, 49 kilo. Bwana Yesu asifiwe.
49 kilo leo hii ukitafuta kumnyangula mna mishindwa mie peke. Haleluya. Ile 49 kilo ilikuwa tu ni rangi moja katika maisha yake, lakini haitabakia vile, haitabakilia pale pale. Natabiri katika maisha yako haitabakia pale pale, hapana. Natabiri leo haitabakilia pale. Kuna yale ambayo rangi mpya inakukuia, rangi mpya inakuja, rangi inakuja tena nyingine. Mwenzako kitabadilika, mwambie kitabadilika, mwambie yatabadilika, mwambie yatapita tu, mwambie kuna picha yangu inakuja, mwambie kuna mahali ninapoenda na rangi yangu itabadilika. Acha Mungu abadilishe rangi yako kwa jina la Yesu Kristo asubuhi ya leo. Rangi ikabadilika, na rangi sibadilike asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sa mtu haya pata makuta anakuwa na tentire mwa hivi. Alo. Alo. Mtu mwenye anashindaka kumapapa inje pale kusoko centrale njoo wapi? Nini? Viazi. Mwanamke mwenye anashindaka soko viazi iko naozisha jorojoro. Jua inawaka kuanza asubuhi mpaka magharibi na mwishi yako. Vula inanyesha na mwishi yako. Anakuwa na rangi mwa hivi ingine ingine. Halo? Kama ni mweusi, anakuwa mweusi mwa hivi. Kama ni mwekunda inachakachaka mwa hivi. Lakini ule ule moya tu. Halo? Halo? Ule mwanamke tu wa hivi hivi. Sa unamtia kobije. Halo? Ule ule moya tu. Sana nja ikala musalo yake. Haleluya. Sana nja pakura mafuta ya $2 hii mapomade. Kuko mafuta ya weusi yenye nauzaka ma $400. Halo? Sata kupakalia mafuta ya $400. Ile mweusi unayoonaka hivi kuna galangala, manyota ziko kumutu. Hii ni teinture ya mambo. Unasikia tu ukate tonge ukulie tu kwa ile teinture ukulie kwa bugali. Halo? Bien aimé. Nasema ni rangi tu. Sa Mungu atakuvisite na rangi yako pia itabadilika. Nasema kitabadilika tu kwa sababu ni vazi la rangi. Ni vazi la rangi. Niishie hapa. Bien aimé, mamangu alikuwa ananiambia kitu moja katika maisha yangu. Nimekomola katika familia ya Kikristo. Alikuwa ananiambia kitu moja akasema, na katika maisha ya familia yetu tumekuwa na muda zote. Tulikuwa na muda ambao tumekosa lolote, na kulikuwa pia muda ambayo tukapata mingi. Halo, tulipopitia machungu, mama yangu akaniambia kitu moja. Anasema mkindande bandande oye na ulimbo lango obangate. Alikuwa anasema mkindande ka phrase kamoja sasa bakia maisha yangu. Alikuwa anasema hivi, abandu bo Mungu bakala bamobikabikalire. Halo, kaambia mtoto wangu, abandu bo Mungu bakala bamobikabikalire, lakini Mungu yao habasawa wake. Haleluya. Nilikuwa Butembo, niko na kinga. Halo, pale mimi natoka Kinshasa, mimi nafika Butembo, natembelea kinga. Watu wananidharau. Tuko kukinga. Mama yako atembea kumigulu. Tulikuwa Butembo mbele, tulikuwa na fanga mingi. Tukarudia tushaka homba. Mwenye tembea kifahari. Sasa tuko kukinga, sasa mama anakuwa anaangalia kinga yangu. Tuko nenda mvile, mimi niko na kinga iko kumigulu. Hana za taxi. Sasa nakuwa naangalia sasa hii kinga, nipandie kwa hii kinga ama mwenye ataniona kisi nilikuwa bibi ya PDG. Leo mimi natembelea kukinga ataniona. Hai. Mama akaniambia, bwana. Akaniambia tu kisa, bwana mtoto wangu, Nibe kukinga yako. Kuna siku pia utanibaka mugari yako. Haleluya. Nikamwambia sawa mama, mimi napokea unabii. Enda kukinga yangu. Tukatembelea kukinga, tunaenda kuvile kukinga. Watu wanatuona, wanatushangilia, wanatega tu kichwa hivi, wanasema Mungu wangu wewe. Wanafika kumwisho kabisa. Watu walikuwa na magari, walikuwa na mamoto, leo wanafanya nini? Wanaenda kumakinga. Tukaenda kumakinga yetu kumakinga, tukafika muvile, tukarudia tena. Halo. Lakini bien aimé, baada kama ni miaka 3 4 hivi tu, ile nyumba alisemaka, nikakaa shikuta niko na hari ya nouveau model ndani ya ile ile moja ya Butembo, niko natembea hivi, nikaangalia mamangu hivi, nikali zinaona kuonekana. Acha Mungu pia kupatie rangi mbalimbali ndani ya maisha yako, rangi mbalimbali. Katika hiyo kipindi nakumbuka niko nasomea college Kambali, tunasoma hapo. Gaso moya babake alikuwa anatumika, alikuwa gérant ya hoteli kubwa ya Butembo, Hotel Auberge. Ule gaso alikuwa ananioneaka sijui sa kitu gani, mazarau moya, unashangalia hivi mpaka una regrette maisha yako wewe peke. Sasa tukakuwa naye tukaishi, ananizarau, ananizarau. Sam Kasereka, wewe pumbafu bure, hauna kitu, unatoka Kinshasa kuna malingala mingi mingi, hauna kitu. Sie ndio banyizi Butembo ile balikuwa na maviatu mwana itaka mabukare. Mnazikumbuka? Frère anazikumbuka na pastor anazikumbuka. Haleluya. Ile ya de ikitoka usikia bukare ya de ilitoka. Unakumbuka ile ya de? Ndio alikuwa kuzivalaka wa kwanza. Mie wangu wa watu niko masandale, niko majorojoro. Alikuwa ananionea mbaya. Lakini kuna siku moja Mungu akabariki. Mambo ikashanga, mambo ikabadilika. Nikapitaka mugari moya, tushanunua gari ya nzuri sana. Nikafikaka nikashukio, nikamsalimia. Sita jina yake jumu asisikie kwenye iko. Nikamsalimia. Collègue. Bonjour. Bonjour. Angalia gari na mshimamia, anashtuka kwanza. Nani ananisimamia bosi gari? Mimi namwangalia hivi, mimi namuita kujina yake. Mimi naangalia hasa isahabu. Anaangalia. Mimi namwambia mon cher, c'est moi non? C'est qui? C'est qui boss? Mais non, mon frère, c'est je ne me rappelle pas. C'est Sam Kasereka. Oh, c'est toi. Anajiuliza, anaangalia mbele, anaangalia nyuma. Akumeme. Kunaye Mungu ambaye anajua kupitisha vipindi katika maisha ya mwanadamu. Acha leo wakudharau, lakini kesho kuna ingine vazi ambayo Mungu atakupatia. Kuna ingine fulani, kuna ingine couleur, kuna ingine rangi ambayo Mungu atakupatia. Ningependa tu leo nikupatie roho, nikupatie nguvu katika maisha yako. Usilie leo kwa sababu ni rangi linapita. Kwa sababu rangi mbalimbali. Inuka kwenye huko, tunaenda kuomba. Inuka, inuka, inuka. Inuka. Asubuhi ya leo ningependa tuombe tu maombi machache mahali hapa. Tunaenda kuomba Mungu. Inua mikono yako. Inua mikono yako. Inua mikono. Tunaenda kuomba Mungu asubuhi ya leo. Utapaza sauti pamoja na mimi. Sema Baba, katika jina la Yesu. Sikusikia. Tunataka kuomba Mungu. Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Ningependa uongeze tena sauti yako ukamwilie Bwana. Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Asubuhi ya leo nimesimama ndani ya uwepo wako kupitia jina la Yesu Kristo.
Asubuhi ya leo nimesimama ndani ya uwepo wako kupitia jina la Yesu.
Asubuhi ya leo chochote kimeporwa na muovu shetani kirudishwe kwa jina la Yesu.
Asubuhi ya leo chochote kimeporwa na mwovu shetani kirudishwe kwa jina la Yesu.
Asubuhi ya leo chochote kimeibwa ndani ya ulimwengu wa roho, Baba, naomba kirejeshwe kwa jina la Yesu.
Asubuhi ya leo chochote kimeibwa katika ulimwengu wa Baba, naomba kirejeshwe kwa jina la Yesu.
Asubuhi ya leo mali yote, mali yangu yote iliyoibwa kwa jina la Yesu ikarudi tena kwa jina la Yesu.
Asubuhi ya leo mali yangu yote iliyoibwa kwa jina la Yesu ikarejeshwe tena Kwa jina la Yesu.
Heshima yangu iliyopotea kwa jina la Yesu irejeshwe tena.
Heshima yangu iliyopotea kwa jina la Yesu irejeshwe Tena afya yangu iliyotolewa kwa jina la Yesu irejeshwe tena.
Afya yangu iliyotolewa kwa jina la Yesu irejeshwe tena. Kicheko changu kilichoibwa kwa jina la Yesu kirejeshwe tena.
Kicheko yangu kilichoibwa kwa jina la Yesu kirejeshwe tena.
Furaha ya maisha iliyopotea kwa jina la Yesu ikarudishwe tena.
Furaha ya maisha iliyopotea kwa jina la Yesu ikarudishwe tena.
Piga mikono anza omba, piga mikono anza omba, piga mikono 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 omba.
Sasa tunaendelea.
Piga mikono omba, Mungu akakurejeshee. Piga mikono omba, Mungu akarejeshe afya iliyopotea, afya iliyopotea, pesa zilizopotea. Aya. Piga mikono omba, piga mikono omba. Uko na piga mikono naomba, piga mikono omba. Twende, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Piga mikono omba, piga mikono omba, chochote kimeibwa. Aya. Ah, ongeza, ongeza, ongeza. Kuna watu ambao wamebeba salama yako, kuna watu ambao wamekutatiza. Yesu, omba Mungu arejeshe, omba Mungu arejeshe, omba Mungu arejeshe, omba Mungu arejeshe leo asubuhi, leo asubuhi. Aya. Maombi iko wapi kanisa? Maombi iko wapi? Piga mikono, ongeza sauti, piga mikono. Ah. Maombi, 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 maombi. Ongeza tena, ongeza tena, ongeza tena, ongeza tena. Ah, Yesu, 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 Yesu. Kuna nini kimeibwa? Kuna nini kimepotea maishani mwako leo, leo, leo? Waliobeba franga zako, walio wadeni wako, leo watapike. Nyoka aliyemeza watoto wako leo itapike. Wachawi waliobeba neema yako. Aya. Maombi, maombi, maombi. Omba, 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 omba. Omba, omba, omba. Omba. Yes. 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 Kwa jina la, kwa jina la. Inua tena mikono, inua mikono juu, inua mikono juu. Sema Baba, katika jina la Yesu. Ongeza sauti, sema Baba, kwa jina la Yesu.
Baba, katika asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, Baba, Baba, Baba,
Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, Baba, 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 naomba sasa, naomba sasa rangi zangu zibadilike, zibadilike kwa jina la Yesu.
naomba sasa rangi zangu zibadilike, zibadilike kwa jina la Yesu.
Maisha yangu ichukue rangi mpya, biashara yangu ivae rangi mpya, unyumba wa uvae rangi mpya, karama yangu ivae rangi mpya, nchi yangu ya Kongo ivae rangi mpya kwa jina la Yesu.
Maisha yangu chukue rangi, biashara yangu ivae rangi, gharama yangu ivae rangi, ivae rangi mpya kwa jina la Yesu.
Watoto wangu.
Oh, nibadilishe, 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 nibadilishe.
Yes.
Yesu, nibadilishe, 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 nibadilishe Bwana. Oh Yesu, naomba nibadilishe.
Kwa jina la
Yesu,
Onode
Yesu.
Asante Mungu, kwani uko mahali hapa na tunaamini Yesu utaenda kutenda makubwa na maajabu. Tumeanza na kufungua programu yetu ya siku 40 mahali hapa. Tunaamini e Baba, kuna vazi mpya utakaovalisha wana wako Yesu. Asante kwa neema yako mahali hapa. Roho Mtakatifu anaenda kutenda kazi. Baba, naomba wale wote wanaolemewa utoe hiyo mizigo. Waliosaraulika Baba, uende ukawarejeshea e Mungu heshima na utukufu, heshima na utukufu. Wale wote ambao wamevalishwa maske za pauvreté, maske za mavieillesse, mamaske, masura za ovyo ovyo zimewafata na kuwakatalia yako Baba, ndani ya juma hii naomba ufungulifu kutoka mbinguni. Asante Yesu kwa utatenda makubwa yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tungali tu tukianza programu yetu, lakini wiki hii mizigo itaondolewa kwa jina la Yesu Kristo. Nimefanya mikutano mingi ndani ya kanisa letu na nje ya kanisa zetu, ndani ya nchi ya Kongo na nje ya mbali za Kongo. Mungu ametenda makubwa. Watu wameshuhudia mkono wa Mungu. Sitasema yote, lakini najua Mungu ninayetembea na yeye. Ninajua Mungu ambaye niko naye alliance. Ningependa usikose hata siku moja ndani ya semina hii, kwa sababu kenye kishaka shindikana siku ya zamani ndani ya hii mkutano kitawezekana. Wamama watasa wamezaa. Jina langu limepatiliwa watoto wengi. Uliza mke wangu. Watoto wengi wamekuwa wa Samuela, watoto wengi wamekuwa wa Sam, wengine ni wa Samuel, kwa sababu Mungu ametenda ndani ya huduma yangu. Yule Mungu anayetenda nami atatenda pia mahali hapa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo leo après-midi tuko na wajene, naweza ni hivyo, lakini vendredi kuanza 20h, vendredi 20h mpaka 5h, halo, tutakuwa hapa ndani ya mkesha veye. Kuna vitu yenye Mungu atafanya mahali hapa ambayo itakuwa ni miracle za Mungu yeye peke. Usikose. Kila siku kuanza 5h30 mpaka 7h30 tuko hapa pia kwa maombi, maombezi na mahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Usikose. Na dimanche tutamaliza na conference pamoja na wafanyabiashara, business conference mahali hapa. Uko mtu wa maoni makubwa, uko mtu unafanya kazi ya agent de l'etat ama katika kazi zako na unapenda tena Mungu akuzidishie mengi, tutakuwa pia hapa hiyo dimanche. Kwa hiyo usikose, kwani Mungu atafanya ya kushangaza ndani ya 40 jours hii mahali hapa. Baba, achilia neema yako juu ya mkutano, mkono wako utende kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amina.